Promover TV, a home of testimonies.
Promover TV tuliweza kufanya ziara ya huduma huko nchini Kenya. Ilikuwa ni mwisho kabisa wa mwezi wa sita, yani June 2023, mwezi wa sita mwaka 2023. Na katika ziara hiyo tulifanikiwa kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao wako na shuhuda kubwa kabisa, shuhuda ambazo bila shaka umekwisha anza kuziona hapa kupitia Promover TV na nyingine nyingi utaendelea kuziona. Huu ni moja kati ya shuhuda kubwa ambazo tuliweza kuzifanya kule nchini Kenya tulipopata nafasi ya kuzungumza na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Michael Dotto pale Nairobi nchini Kenya. Ndipo ambapo tuliweza kufanya ushuhuda huu maeneo ya Westlands, na kwa neema ya Mungu leo utapata nafasi ya kuweza kumsikia Michael akieleza kuhusiana na ushuhuda wake. Michael kwa sasa anaishi nchini Kenya, Nairobi pale Westland, lakini yeye ni mzaliwa wa huko nchini Kongo na ameishi sana nchini Tanzania na maeneo mengine mbalimbali katika bara la Afrika. Lakini ushuhuda wake unahusu jinsi ambavyo aliweza kukutana na Bwana Yesu katika maisha yake akiwa katika maisha mabaya, maisha ya dhambi. Lakini katika maisha hayo hayo Bwana Yesu alimtokea na akaweza kumwokoa, na kuna stori kubwa sana ya maisha yake jinsi ambavyo aliweza kuokoka. Mwanzo kabisa Michael anatusimulia jinsi ambavyo alizaliwa huko kijijini kwao katika familia ambayo ni ya maisha ya kawaida tu, maisha ya kijijini ambako yeye aliweza kukulia na ndugu zake huko. Lakini kuhusu maisha yake kwa ujumla ni kwamba alizaliwa akiwa ni mzima kabisa, wa afya nzuri, akiwa ni mtoto mzuri tu bila changamoto yoyote. Lakini kwa sasa tunavyozungumza na kufanikiwa kurekodi huu ushuhuda wake, yeye ni mlemavu wa mguu na yeye anatembelea magongo. Yes, kwa sasa ni mlemavu na anatembelea magongo, lakini hapo awali hakuzaliwa hivyo. Alikuwa tu ni mtoto mzuri kabisa, alizaliwa akiwa salama. Michael ametueleza katika ushuhuda wake kwamba kile kilichosababisha yeye aweze kupata ulemavu wa mguu ni pale ambapo katika umri wa utoto, pale akiwa ni mtoto mdogo kabisa, aliugua, na baada ya kuugua aliweza kuchomwa sindano katika mguu, sindano ambayo iliweza kusababisha, ndio ilikuwa chanzo cha yeye kuweza kupata matatizo hayo ya mguu. Anaeleza kwamba baba yake ambaye alikuwa daktari mzuri tu katika kijiji chao, ni daktari ambaye alikuwa akisaidia watu wengi sana, lakini wakati anachomwa hiyo sindano babake hakuwepo. Kwa hiyo mdogo wake ambaye ni babake mdogo Michael ndiye ambaye alikuwa amekabidhiwa ile zamu ama huduma ya kuweza kuhudumia wagonjwa watakaokuwa wanafika hapo, na yeye alikuwa bado hajafuzu vizuri katika matibabu. Hivyo basi Michael akawa ni mmoja kati ya wagonjwa ambao waliweza kuchomwa sindano, yeye akiwa pamoja na watoto wengine, lakini yeye akiwa wa kwanza kabisa alichomwa ile sindano, lakini wazazi wengine ambao walikuwa na watoto walikataa yule kijana asiweze kuwachoma sindano watoto wao, kwa sababu waligundua kitu baada ya Michael kuweza kuchomwa sindano ile. Ni kama alilia sana na kuonesha ni kiasi gani kwamba alipata maumivu makali, na wakawa na mashaka kwamba huenda alikuwa sio daktari mzuri. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, kwa kuwa Michael tayari alikuwa amekwisha chomwa sindano, ilisababisha ndio ikawa mwanzo wa yeye kuweza kupata shida hiyo ya mguu, kwani siku hiyo alishinda vizuri kabisa, lakini kwa kesho yake alianza kuonesha dalili ya maumivu sana katika mguu. Wakimweka chini alikuwa anashindwa kukaa kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa bado anatambaa. Kwa hiyo hata kukaa chini alikuwa anashindwa kutambaa, anashindwa kucheza. Maumivu yalikuwa makali kwenye mguu, hali iliyosababisha wazazi wake kuweza kushituka kwamba pengine kuna shida iliyotokea. Na katika kutafiti shida gani ilitokea, wakagundua kwamba Michael, ile sindano ambayo alichomwa ndio iliyosababisha shida hiyo ambayo sasa mtoto alikuwa anaipitia. Kwa hiyo katika jitihada za kuweza kuokoa swala lile, kumwokoa ili asiweze akapata ulemavu baadaye, wakawa wameanza tiba mbalimbali ambazo walikuwa wanafahamu.
Ikiwa ni pamoja na kuweza kumfukia. Walichimba shimo na kuweza kumfukia wakiwa na mkanda ili aweze kukaa vizuri, na wakawa wanachimba lile shimo wanamfukia kuanzia kwenye kiuno kurudi chini, wakiamini kabisa kwamba itaweza kumsaidia ili aweze kuimarika na kurejea katika afya yake. Lakini yote kwa yote haikuwezekana, na ndio chanzo hasa kilisababisha mpaka Michael leo tunamuita kwamba yeye ni mlemavu. Kitu gani kilifuata na baada ya kuwa amefukiwa nini kiliendelea mpaka leo tumeweza kukutana naye na tupatie ushuhuda wake. Yote amesimulia hapa na kuruhusu sasa uweze kuendelea. Yeye mwenyewe atatusimulia kitu gani kiliendelea. Karibu sana uweze kusikiliza ushuhuda huu. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, pamoja na timu nzima ya Promover TV. Kameramani ni Eric Audax. Tunakushukuru sana kwa muda wako, fuatilia ili uweze kujifunza. Ubarikiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Basi wakawa wamenichimbia shimo nje, ninashindishwa juani nikiwa nimefukiwa na udongo nusu kiwiliwili. Na kwa kufanya hivyo walifikiri kwamba miguu yangu itapata nguvu. Basi chakula nilikuwa nikija nikipewa hapo hapo juani. Nilikuwa nikitolewa jioni, mida ya jioni ndio naingizwa ndani kwenda kulala. Hiyo haikuwezekana mpaka pale baba aliporudi kutoka safarini, ndipo akachukua alternative way. Nilichukuliwa mimi na baba akanileta kwa hospitali fulani inaitwa, iko Tanzania kule, ni kama ni Nyamasofu, iko mpakani mwa Tanzania na Burundi. Hiyo hospitali ndiko nilipelekwa, kama ni Nyamasofu au Fomulac. Fomulac ni ya Bukavu, ilikuwa ni Nyamasofu. Wakati huo nilikuwa bado ni mtoto, sijui, lakini ninakumbuka kumbukumbu ndogo sana, nilikuwa bado mtoto mdogo. Kwa hivyo nilienda kule nikaanza kutibiwa ili kurekebishwa mguu wangu, nikatengenezewa ile viatu ya chuma inaifika huku. So nikaanza sasa kuishi ni mtu wa kutembelea chuma. Na chuma sasa ilihitaji kila wakati ninavyoendelea kukua na ndivyo chuma kibadilishwe. Lakini kwa bahati mbaya tuliporudi Kongo ambako ndio nyumbani, baba hakukaa kwa muda mrefu, akaja kuaga dunia. Ikawa sasa ndio bahati mbaya kwangu. Kwa hivyo nikarudi kabisa kuwa mlemavu kwa sababu sikupata support. Mguu ukaanza kujikunja, ukaanza kujikunja, nikawa sasa ni mtu wa kutembelea mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nije sasa nilipofikia umri wa utu uzima, nimekwisha anza soma sasa, wakati huo niko form 4. Sasa familia imeanza kusambaratika, magonjwa yameanza ingilia familia. Ndugu yetu mkubwa akaugua, familia ikakimbia, ikaanza kukimbia kwamba tunafuatwa ni zile imani za kiuchawi, wakakimbia. Mimi pale nyumbani nikaachwa mimi na ndugu zangu wadogo wawili. Lakini katika kijiji yetu hiyo nika city, hiyo Baraka inaitwa ni city. Na kulikuwa na ndugu wa familia, yeye alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anakuja sana Tanzania, analeta madhahabu, anauza, anaenda. Alikuwa anajuana na mama tu toka kitambo. So ghafla nilimuona akaniletea barua. Kusoma barua, mama ananiita, ala ala, fanya hima uje wapi? Tanzania. Basi na mimi kweli sikufanya kosa, Safari kwa sababu nilikuwa tayari nimekwisha anza kujihudumia, pamoja na kwamba nilikuwa nasoma. Sasa wakati huo kwa sababu ya shida, ilikuwa mwaka mmoja nasoma, mwaka mwingine natafuta pesa. Nilianza enda machimboni. Mimi nimekwisha chimba dhahabu. Nilianza enda machimboni. Sasa kutokana na ile hali ya ugumu wa maisha, nikajifunza kutafuta, nikaanza kujivika mwenyewe, kujitafutia mwenyewe. Na wakati huo huo ndio nikapata barua inaniita Tanzania. Nikaja Tanzania. Nilipofika Tanzania, mama akasema, nimekuita kwa sababu umebaki peke yako. Ha, nikashtuka nikasema, nimebaki peke yangu. Kule niliachwa na wadogo zangu wawili, akiwemo mdogo wangu mimi anayenifuata. Mama akasema, basi kama umeitwa, umeachwa na wadogo zako, basi utarudi, lakini mimi nilikuita ili uje usome kwa sababu umebaki peke yako na hakuna mtu sasa wa kukuweza kukutegemeza. Wakati huo sasa ninamsubiri ndugu yangu ambaye yeye sasa ameisha jimarisha kidogo. Mungu amemjalia, amempa riziki kidogo, akawa sasa anafanya biashara za kutoka Ufipa kupeleka dagaa wapi? Dar es Salaam. Nikawa sasa namsubiri ili aje, ili na mimi anio, kwa sababu nilikuwa nimeahidiwa nisome of course. Na wakati huo niko form 4. Basi nikamsubiri brother alivyokuja, tukatoka Kagunga tukaja Kigoma mjini. Pale tuna nyumba pia, kuna wazee wetu pale hapo Kigoma, acha Mlole Gungu. Gungu pale nina mji hapo. Nikafika hapo basi nikamkuta brother yangu hapo tena, yuko na familia yake tayari, wakati huo alikuwa amekwisha oa. Akaanza kunipa michongo. Bwana wewe sasa huku unaweza kasoma, anza tuanze kutafuta kuanzia kesho, tuanze twende huko shuleni tujue ni utaratibu gani tunaweza tukafata, kwa sababu hiyo mitaala ya huko kwenu na mitaala ya huku ni tofauti. Tukaenda kutafuta mahali ambapo ninaweza nikasoma. Kufika wakaniambia, wakasema hivyo ameanza form 4 kule, ili aanze vizuri inabidi tena arudi form 1. Brother akaona hiyo kuanza tena form 1 itakuwa ni mark time. Kwa nini tupoteze muda wakati tuna nguvu? Wewe unaweza ukafanya kazi yeye, na mimi tayari ninafanya kazi yeye. Mimi kwani nilihitaji kusoma? Yeye wa watu hakusoma, lakini akajaliwa kupata kale anakokapata. Kwa hivyo akaona ile ni njia rahisi, na mimi nikakubaliana na yeye. Kwa hivyo akanipeleka kwenye shughuli zake. Unaona? Tukahama, tukaenda sasa Ufipa. Kufika huko Ufipa nikapewa shughuli, bwana mimi nilianzia hapa na wewe anzia hapa. Sasa mimi nimeanza kufanya nini? Biashara za kuuza dagaa kwenda, alikuwa anachukua mzigo Ufipa anapeleka anauza Dar es Salaam, Kariakoo. Basi mimi sasa na mimi nikaanza na shughuli za uvuvi. Kweli uvuvi pesa inachanganya. Nikaona hey, hii ndio kazi. Unaona? So ile kidogo nilionayo nikipata kidogo, yeye akija anakusanya mzigo na mimi ile kidogo nilionayo nampa, anasukuma hivyo. Sasa nikaona hiyo ni maisha, na mimi nikapata, nikaanza mambo ya vijana, unajua, mara unatembea na huyo, mara unatembea na huyo. Nikaona acha nichukue sasa mwanamke nikae na yeye. Nikachukua mwanamke nikaishi na yeye. Lakini huyo mwanamke sikujua kama ameathirika. Huyo mwanamke alikuwa na watoto hawa wawili. Sasa nikaja kuelezewa ya kwamba bwana wewe, tena ni ndugu yangu mwenyewe ndo ameniambia, wewe umeingia paba. Huyo mwanamke uliooa ameathirika. Mme wake alikuwa ni dereva na alikwisha kwenda Na ngoma. Ndio wakati huo sasa ukimwi umeingia. Hakuna dawa, hakuna vipimo, hakuna kitu. Miaka ya 90 na hapo 92, 91, 92. Mimi tayari niko na wewe mwanamke. Sasa wewe achana na huyo mwanamke, kwa sababu kadri unavyoendelea kujamiana naye ndivyo na wewe utaendelea kuathirika. Hiyo kitu ilinichanganya, lakini nikamwambia bro, sasa kama ni kuathirika nimeshaathirika, kwa sababu hata kama ni michubuano, unajua ukimwi unaambukizwa kwa njia ya michubuano, na kama ni misuguano nimeshachubuana tu sana na yeye. So ile hali iliniletea shida sana kichwani, nikaamini kweli mimi ninakwenda kufa. Sasa kwa sababu ya ule uwezo, niko na pesa na mimi ile roho ya kutaka sasa kuwadhuru wengine ilianza kunivaa. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Nikatembeza sasa umalaya na pesa. Nilianza kulala na wanawake. Nikilala na mwanamke alafu namwambia bwana, inawezekana kesho na kesho kutwa na wewe ukanini, wewe chukua tu hiyo hela, na nimekusha lala na yeye. Kwa sababu kwanza hata na magonjwa yeye ya zinaa yalinitesa sana. Magonjwa ya zinaa, gonoria hapa na hapa. Kwani haiponi? Ninaanza ni hapa na hapa, hapa na hapa. Sasa ugonjwa ulinishtua sana. Ile ugonjwa wa kuvimba hapa. Bibu, kule kwetu tunaita bibu. Huo acha gonoria si kitu. Huo ugonjwa ni balaa, ni balaa. Haukuruhusu uishi kwa amani, hautalala, utalia kama mtoto mdogo. Utalia kama mtoto mdogo, ndugu mpendwa. Uzinzi si mzuri, achana na uzinzi. Wakati Biblia inaposema kweli ikimbie zinaa, kimbia kweli, sio kitu ya kufanyia mchezo, kimbia zinaa. Kwa sababu zinaa ni kitu iko ndani ya mwili wako. So hayo magonjwa yalinikosesha amani na nikahisi kweli mimi ni mtu ninaenda kufa sasa. Hizo dalili zikaanza, mikanda wa jeshi nini. Na katika kijiji hicho palikuwa panaitwa ile mvuna, walikuwa paliitwa Bahama. Kirando ilikuwa ni kirando kweli inaitwa Bahama. Yaani starehe za kila aina. Labda ukose pesa. Starehe za kila aina. Chochote unachokitaka. Mwanamke yeyote unayemtaka wa aina gani unamtaka. Sasa na mimi nilianza kutembea na wanawake, lakini kuna mwanamke tu mmoja alinishangaza. Mimi kumwambia kwamba mimi nimeathirika, lakini alinishangaa akasema hiyo ndio nakutisha. Hiyo ni kitu kidogo. Hata tulianza kujitibu mimi na yeye. Mimi namdunga sindano na mimi najidunga
Sindano ya nini?
sindano ya magonjwa ya zinaa. Sisi wote ni waathirika. Anasema hata anasema ukimwi usikutishe. Hiyo ni tisha toto, ni ugonjwa wa kama malaria, kitu kingine. No. Sawa, nilikuwa unasema hivyo, lakini kichwani akili inazunguka, inaumia sana.
Na hapo haujapima sasa wala
Sijapima, lakini zile dalili ninazoziona sasa naugua sasa ugonjwa uponi. Fansida ilikuwa ndio vidonge vyangu sasa. Kunywa kama fansida tu mavido fansida na uanzi uponi. Haya, ikaanza kuja kuharisha. Mara kuharisha, mara kahoma, nikasema oho, naenda. Na ile unyanyapaa ambao watu waliokuwa wananyanyapaliwa, nikasema nikianza kuonekana hizi dalili nimeisha. Brother akanitoa huko Ufipa, akanileta Dar es Salaam ili kupoteza tu mawazo. Akaja akaniweka Morogoro.
na ndoa yako ile.
Nimeachana naye huko.
Nimemwachia hata na nyumba. Ne? Tulikuwa tumeshajenga nyumba yetu hapo. Nikaachana na yeye. Mara ndio huyo nikarudi kwa mama Kigoma, nikaja kujificha huko, nikakaa huko. Mara ghafla ndio namuona huyo ameingia nyumbani. Alikuja anauliza uliza, na yeye amekuja yuko na biashara, anafanya biashara. Nimekuja kukutafuta na kutafuta, umekaa huku muda mrefu. Hii biashara hii na hii na huu mzigo umeleta hii ni ile pesa ulikuwa ukinipa. Ha? Twende nyumbani. Tazama Mungu amenibariki. Nimeshakuwa na nikasema hapana. Wewe fanya hivi, ile kitu utafanya wewe rudi chukua. Nilimuuzia mzigo wake. Yeye ananiambia tuko na mali. Mume wangu aliacha pesa. Pesa zao watoto, twende tufanye miradi. Nikasema chukua, enda.
Wewe ukiwa bado unawaza kwamba ni mwathirika yule,
Yes, nina uwezo, ni mwathirika.
na haukuwahi kumwambia ama kumuuliza,
Hapana, yeye mwenyewe alikuwa anajijua. Kwanza yeye mwenyewe hata madonda ya mdomoni alikuwa yaponi. Hapa na hapa nampeleka hospitalini. Unaona eh? Kwa hiyo sikumuuliza, but nilihisi kitu kama anajijua, kwa sababu hiyo hata hapo ili ugonjwa ulianza kubeba watu, mke na mume tu wamekufa, mke na mume, hii fulani amekufa, ameenda na ngoma, fulani ameenda na ngoma. Ukianza kuona tu mkanda wa jeshi, ai, ai, ai. Kwisha. Basi mimi ili nivute pumzi, nikaja kuishi nyumbani. Nikasema wewe na pesa yako enda nayo, mimi nasubiri pesa yangu mwenyewe. Brother yangu kuna, kwa sababu nilikuwa nimekusha muomba brother, nataka kiwango yangu ya pesa na mimi sasa nianze kufanya biashara zangu kibinafsi. Akasema sasa nisubiri, akawa anapiga tripu anasubiri aja ni nani, lakini baadaye kuwezekana. So nikatoka Kigoma nikarudi kule Ufipa hapo Kirando, nikamkuta huyo mwanamke hayupo kwa nyumba, nilimwacha, sijui ameenda wapi, na amemwachia msichana mwingine humo na ana katoto. Sasa hii ni mambo gani? Oh, nikafikiri kumbe umeniachia sasa mwanamke mwingine. Huyo ndio akawa bibi na yeye
yaani alikuja na binti mwingine.
alikuja na binti mwingine akamwachia hiyo nyumba. Alipomwachia nyumba, yeye akawa ameenda kwenye business, alikuwa ameanza sasa kufanya, si ameanza kupata, ameshapata pesa. Amekuwa ni mtu wa kupiga matrip mara Lusaka, mara wapi. Mao, basi na mimi huyo nikamapproach.
Alikuwa mkubwa.
Hey, alikuwa mkubwa, alikuwa ni binti kwa bado ni binti amekuwa kuwa, lakini alikuwa bado ana katoto aka kamoja.
Wow.
Huyo ndio mwanamke tulifanikiwa kuzaa naye mtoto.
Kwa hiyo yule binti alikuwa yeye ana uhusiano gani na huyo mke wako? Alikuwa ni nani? Mwanaye ama alikuwa ni nani?
Mimi kwa kweli sikujua uhusiano kati ya yule binti na yule mke wangu, kwa sababu mke wangu yeye alikuwa ni mtu wa Namanyere, eh? Lakini huyo binti alikuwa ni mtu wa Manda Kerenge. Alikuwa ni binti wa hapo, anajulikana hapo hapo Manda Kerenge, ndipo alikuwa anaishi hata mzee babu yangu mimi, mzaa mama, alikuwa anaitwa mzee Changuvu, naye alikuwa anaishi kwa kijiji hicho. So sidhani kama kulikuwa na uhusiano wowote. Sasa ndio nikatumia hiyo na mimi nikasema okay, it's fine. Na hivi ninavyoambiwa kwamba niachane na yeye, sasa hii ndio sababu ya mimi kuachana na yeye. Unaona? Basi nikaanza kutembea na huyo mwanamke, lakini sikutembea naye kwa nyumba hiyo, hapana. Hata sikuingia tena kwa hiyo nyumba. Nikaachana nayo, nikaanza, kwa sababu nilikuwa na uwezo, nikawa tu napanga nyumba, lakini pia nilikuwa na marafiki, nikawa tu nakuja naishi tu kwa marafiki. So tukawa tunakutania. Lakini kwa hata nilikuwa nianza kuja kwa nyumbani kwao mwenyewe, msichana kwao ananiingiza kwa siri siri. Ikaja kutokea akanichukia wakati fulani. Akanichukia wakati fulani, and then kumbe alikuwa tayari ni mjamzito. Mpaka alipokuja kujifungua ndo akanitambua kwamba mimi ni binadamu. Sasa ndo akaniita, bwana, mtoto wako ni huyu, inabidi umkomboe. So kwa sababu nilikuwa na katika hizo pirika za akili, Ya kuchanganyikiwa. Sikujali hata familia, nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikasema sasa kile kitu nitafanya, narudi Kongo. Niliamini kabisa Kongo kuna madawa. Kongo watu hawaendi tu kwa mganga hivi eti bwana nipe dawa hii na hii. Wanaenda moja kwa moja wanamwambia mganga, nipeleke kuzimu. Na mimi mmoja wa watu wao ambaye yeye alikuwa kwa upande wangu alikuwa ni mtoto wangu katika familia. Alikuwa amekwisha enda huko, ameleta huo uganga, na nimeambiwa kwamba yeye anapeleka watu kuzimu sana. Yaani kwenda kuzimu Kongo ni kama unaenda nyumbani.
Kwa ajili ya nini?
Yaani unaenda nyumbani. System za kuenda kuzimu huko ni ziko nyingi. Kuna wale wanaenda kwa mayai. Wanaambiwa mayai matatu. Mnaenda ziwani, unarusha mayai. Hivyo hata wa Nigeria wanafanya huko. Rusha mayai, rusha mayai, na mtu anafanya incantation. Anafanya incantation, mnajikuta mko wapi? Kuzimu. Lakini kuna waganga Kongo, hivi mnaenda mnatembea na rafiki yako hivi, mara moja njia imefunguka. Hata kibiriti hichi mnatupa tu kibiriti chini hivi, imegeuka kuwa gari. Mara moja njia inafunguka ya kwenda kuzimu. Mnaenda kuzimu, unaenda unakutana na ibilisi mwenyewe. Unataka nini? Amri ya kwanza ni kuvunja, kukata hii. Unaona? Na mimi nilikuwa ninajua njia kwa kweli, njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Lakini nilijua pia, nilitumainia madawa, waganga. Mimi nilikuwa na dawa pia hata ya kuananiwa na wasichana. Kwa sababu wakati ule wa zamani, labda hivi sasa, wasichana walikuwa ni wagumu sana kumpata. Lazima utumie njia tofauti tofauti hata za kiganga. Sasa hivi msichana tu ukiwa na pesa unampea pesa. Lakini kitambo, we hata uwe na pesa yako, kwetu huko huwezi. Kwanza mtapigana, lazima mpigane. Uwe na nguvu ili umpate huyo mwanamke. So mimi nikaenda kwa mganga nikapata dawa, nikiongelesha tu hiyo dawa. Hata huyo mwanamke akiwa amenikataa, huyo msichana akiwa amenikataa, nikishaongea kwa hiyo nani chupa, alafu najipaka hayo mafuta, alafu naondoka. Akiniona tu yeye mwenyewe ndio ataniita. Unaona? Nili experience hiyo.
Na wakati huo kanisani ulikuwa uendi tena?
Unaona? Kanisa, watu wengi wanaenda kanisani lakini ni watu wa dunia tu. Nilikuwa naenda kanisani. Tena kanisa la Kiprotestant. Naingia kanisani, tunashukuru nini, lakini kuna ile hofu ya Mungu. Kumbuka sisi tulilelewa katika mazingira ya kimungu sana. Hata kila tukitaka kwenda shuleni tulikuwa asubuhi na mapema lazima uje uombewe kanisa. Hayo maombi ya kuombewa ukiwa mtoto mdogo, ndio maana nashauri Wakristo wafanye, wasiachilie tu watoto wao hivyo. Kuna roho zinafuatana na watoto hivi. Yale maombi ya utotoni yatamsaidia mtoto atakapokuja kuwa na akili, yatamrudisha. Yale ndio maombi yanamrudisha mtoto, yale maombi ya wazazi au maombi ya watu wa Mungu. Sisi tulikuwa tunapelekwa, nendeni kwa kanisani muombewe asubuhi na mapema. Kabla hamjaenda shuleni, mnaenda mnaombewa. Watoto wote wanaombewa, wanaombewa, wanaombewa. Wakishaombewa mnatawanyika. Si ni utoto tu. Utaenda unakuwa kuwa hivyo, unakuwa na utafanya sasa, utaanza kufanya mambo ya kidunia kama vijana wengine tu. Si unaona vijana wengine wewe ndio utabaki nyuma. Unaona huyu unampenda msichana huyu, ai, kijana mwenzio naye anakuja anampenda, anakunyang'anya. Ai, huyu atanidharau. Unaenda unatafuta dawa wewe dawa. Unaona? Ndio nilifikia nikaona sasa, na nilipata mganga mzuri, ni mwanamke. Akasema hii kweli, na nikaona matokeo.
Na walikuwa ni wasichana wowote tu ama kuna wengine walikuwa mnashindwa kufanya hivyo?
Mimi sikuona msichana ambaye nilikuwa nashindwa, but kuna wasichana lazima ushindwe. Msichana ambaye acha mimi. Kuna wale mashehe, wale watu ambao wanaenda kuzimu, anakuja yuko na hizo talisman na hizo bags, hizo nini cheni za kuzimu. Akirusha tu hiyo cheni hivyo, mwanamke mwenyewe anamfuata, anaingia mpaka ndani. Akiwa na hiyo cheni, hiyo cheni haionekani na mtu mwingine yoyote, lakini yeye akirusha, mwanamke akifika hapo, mwanamke mwenyewe ndo anamfuata mwenyewe tena.
Hana akili, anamtoa kabisa akili, anaenda anafanya naye kitendo. Lakini hao watu walikuwa, kuna wanawake walikuwa wanawashindwa. Kwa sababu gani? Ya ulinzi wa Mungu. Akimjaribu huyo, si hatakimbia hata uchi. Wako wale watu ambao wamekingwa na uwepo wa Mungu, huwezi ukamrubuni hata ni kwa dawa ya kuzimu, haiwezekani.
Ndiposa wafanyeje sasa watu wapate ulinzi kama huo?
Ili upate ulinzi kama huo ni kukimbilia Yesu, umwamini Yesu kweli kweli. Unaona, lazima umwamini Yesu kweli kweli. Wakati ule watu walikuwa ni waombaji, tusichana tuombaji katika kanisa, utakaweza bwana, utakaweza. Hata kuna wengine hata kupigwa, hata apigwe panga, yeye anamuomba Mungu. Kuna shuhuda za watu alikaa tu hivi anakimwomba Mungu na mtu anakuja na mkata panga hakatiki. Unaona, ndani ya Yesu ndio mna ulinzi wa aina yoyote ile.
Amina.
Haitajiki Mkristo kuogopa, sijui unamwogopa mchawi. Kama unamwogopa bado unamwogopa mchawi. Kama unaogopa waganga wa kienyeji, kama unaogopa hata jambazi, wewe bado uko na imani ile legelege. Lakini mtu aliyokwisha mjua Yesu wake akamshiba kweli kweli, akasema na iwe iwe, kama vile walivyosema Shadrach, Meshach na Abednego. Wao hawakuamini kwamba wao wataponywa katika ule moto, lakini waliamini kwamba roho zao zitafanya nini?
Zitaokolewa.
Zitaokolewa. Lakini katika kuamini kule wakajitoa, ndipo Mungu akafanya muujiza. Na hiyo ndio imani Wakristo wanabidi wawe nazo, lakini Wakristo wanajihurumia. Unaona, katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 20 na ni 20 na ngapi? 26 hapo anasema atakaye ihurumia nafsi yake huyo ataiangamiza. Yule atakaye ambaye hataihurumia nafsi yake huyo ndio ataiokoa. Kwa hiyo lazima tufike viwango vya kumwamini Yesu kiasi kwamba hata mtu aseme atakukata na mapanga, wewe ukubali tu. Mimi nilikatwa na mapanga karibuni 10 kwa bega moja, ni kama walikuwa wanataka kunikata, na huko ndio nitaelekea.
Sawa, sawa. Kwa hiyo turejee huku. Umeelezea habari za safari za kuzimu.
Yeah.
Kwanza tueleze pia kuzimu, hii kuzimu, unaposema kuzimu, kuzimu ni nini? Maana inachanganya pia hapo ukisema kuzimu tunashindwa kuelewa vizuri. Wewe unayoimaanisha ni ipi hiyo kuzimu?
Kuzimu ni ulimwengu mwingine tofauti na ulimwengu wa binadamu wenye mwili. Ni ulimwengu wa viumbe wengine wa kiroho ambao wanaishi huko, ambako inasadikika kuna, kwa sababu katika kuzimu kuna tabaka tofauti tofauti. Kuna kuzimu ile ya malaika walioanguka, kuna kuzimu ile ya wachawi, kuna kuzimu ya shetani. Hiyo yote ni kuzimu. Wale wote roho wachafu wanaishi huko, na wale wote roho walio vifungoni wanaishi huko, wale wote roho ambayo ukifa, mtu akifa haendi moja kwa moja. By the way, wanadamu angeweza kuishi miaka mingi sana, lakini miaka mingi anaenda kuimalizia kuzimu. Ndio maana haitakiwi kabisa kufurahia maisha ya duniani hapa ambayo ni ya muda mfupi. Maisha yako yote yanaenda kuishia kuzimu, unateseka huko, ni hatari sana. Kuzimu huko ndiko shetani anatengeneza ufalme wake ili kuwarubuni wanadamu wote waangamie kuzimu, kwa sababu shetani yeye hapigani na mwanadamu. Hapigani na Mungu, samani. Shetani anapigana na mwanadamu kwa sababu ya ahadi zile ambazo mwanadamu amepewa na Mungu.
Sawa sawa.
Shetani anataka zile ahadi ziwe zake, na kuna madai ambayo shetani amedai ya kwamba Mungu amwachie mwanadamu, yeye amuongoze na ataona, amfundishe mwanadamu jinsi ya kujiendesha mwenyewe. Anadai kwamba Mungu ni dikteta, na ndio maana Mungu amemwachia shetani. Shetani hawezi kapigana na Mungu. Kwanza shetani anahitaji msaada wa Mungu, anaishi kwa uwepo wa Mungu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni ulimwengu wa kiroho hivi.
Ni ulimwengu wa kiroho ambako Majeshi yote ya pepo wabaya wanaishi huko, wanatengeneza ufalme wao huko.
Kwa ni tofauti na hii kuzimu ambayo inatajwa kwenye Biblia, ama ndio hiyo nyewe mlikuwa mnaenda?
Hiyo kuzimu ya kwenye Biblia zinaweza zikawa na ulingano kidogo. Kuna kuzimu ambayo haijazinduliwa bado, ila ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya shetani, Jehanamu.
Hiyo sasa ni jehanamu.
Hiyo ya moto na kibiriti, hiyo haijazinduliwa, imekaa huko. Hii ambayo ninaiongelea ni ufalme wa shetani mwenyewe amejitengenezea baada ya kufukuzwa, akaja akajitengenezea sehemu ya yeye kuishi na viumbe wake na serikali yake, kuotesa hizi nafsi ambazo zimemwasi Mungu. Unaona, hata shetani anamtumikia Mungu wakati mwingine.
Huko sasa ni akina nani ambao yani kwenda huko
Wale wote ambayo hawakumwamini Yesu Kristo lazima waende huko.
wapi sasa huko kwenye hiyo kuzimu ya shetani, ama hii ambayo nyewe mlikuwa mnaamua kwenda hiyo?
Kwenye hiyo kuzimu ambayo tulikuwa tunataka kwenda, inasemekana utakuta kuna vyumba tofauti tofauti. Kuna roho zile zilizotolewa huku, lakini kuna zile roho ambazo wanatumika na kwa wale malaika walioasi, wanatumika na shetani mwenyewe, ndo yeye wamemfanya yeye kuwa kamanda wao. Kwao wote wanatii amri ya shetani, na kuna viumbe wenye nguvu kumshinda shetani mwenyewe, lakini kwa sababu ya mamlaka, unaona, mamlaka lazima watii, na anaweza wakawatesa kama hawakutii amri yake. Anawatii, anatoa amri, mfunge huyo, na yeye wanamtesa pia, lakini wanamtesaga kwa muda fulani. So ukienda huko utakuta hizo zote phenomenon, na hao viumbe utawakuta wengine wako katika hali kama binadamu wa kawaida, na unaweza ukafanya nao urafiki, mnaweza mkala pamoja chakula tu. Wengine wanakuja na sifu huku chakula kitamu cha huko na nini na hata uweze kutamani kuja kula huku. Unatembea na wanawake wa huko, unakuwa rafiki wa huko. Hata wengine wanakataa kabisa kuoa mwanamke wa huku duniani kutokana na zile faida ambazo wanapata huko kuzimu.
Kwa ni ulimwengu kama huu au
Ni ulimwengu kama huu,
tofauti ni nini?
tofauti ni ulimwengu wa kiroho. Unaweza ukawa hata hapa hewani, lakini uko ndani ya rohoni. Inaonekana tu kwa wale watu wenye macho ya rohoni.
Kwa hiyo kuna panaonekana muonekano wake ni kama huku.
Yes, muonekano wake inakuwa ni kana huku. Wale watu wanataka kwenda huko, waliokwisha kwenda huko, wanaeleza huko hakuna jua, kuna mwanga tu, mwanga hafifu. Unaona, kuna mwanga hafifu wa kuweza kuonana onana. Alafu hizi mambo zote, sijui mambo ya mataa na nini na nini, zote ziko. Sijui starehe zozote zile ziko. Lakini hiyo kuzimu ambayo ni ya mateso ni hiyo ya giza na mwanga mdogo wa kuweza kuonana onana. Imetengenezwa hivyo ili kwa ajili ya mateso. Lakini kuzimu kuna majumba, kuna maduka, kuna nini, kuna nini, kuna kila kitu kama hapa, tena zaidi hapa duniani.
Kwa hiyo hapo napata picha kwamba unaeleza kwamba ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Kwa hiyo inaweza hiyo ni ulimwengu ambao unafanana na huku, lakini kuna kuzimu ambao kuna kuzimu ya mateso na kuna kuzimu ambayo ni kuna jehanamu pia.
Kabisa. Yes. Na kuna kuzimu ya kustarehe.
Lakini
Hata kuna ulimwengu wa majini huko.
kwa hiyo zote zinaitwa kuzimu.
Zote zinaitwa kuzimu kwa sababu mfalme wao ni huyo mmoja alitengeneza hizo.
Okay. Sawa, twende kwenye hii ya kwako ambayo ulikuwa unaenda sasa.
Kwa hivyo mimi nikasema yule mtoto wangu atanipeleka huko. Nikafunga safari moja kwa moja nikaingia Kongo. Nikatoka Tanzania nikaingia Kongo. Shangazi yangu alikuwa anaishi pale Uvira, nikasema nitafikia hapo. Nimefika kama leo, nikaanza tembea. Sasa nimeambiwa, nimeshajua anakoishi huyo kijana. Yeye alikuwa anaishi Kuzoni, sisi tuko Mlongwe. Nikasema sasa hapa ni tembe tembe leo, alafu kesho ndio nitapanga safari niende huko. Wakati natembea tembea nikakutana na mhubiri.
Akaanza kuhubiri. Niko na stress kweli, lakini amepanga panga tu vitu kama mganga wa kienyeji, machupa yaliyotoboka, vikopo vilivyotoboka, machupa mazuri na nini. Anahubiri kwa mifano sijui na nini, anasema wewe imagine mtu kwa mfano ili chupa halina maji, limetoboka, alafu lenyewe ulikwambia kwamba leta maji yako nikuwekee. Na anatoa mifano, anachukua hayo maji anaweka kwa hilo chupa. Sasa hayo maji yanaanza kuishia. Anaweka maji kwa kikombe, maji yanaishia tu yakae. Sasa unaona, huyu ndo atakusaidia kweli? Huyu ambaye yeye hawezi akatunza yale maji yako, hujujui kwamba wewe ndio una maji ya thamani, uyapeleke maji yako kwa kopo ambalo haliwezi kutunza maji, kweli utasalimika? Nilivyosikia hivyo, huo ujumbe ukanigusa. Huyo jamaa ameongea na mimi direct.
Baada ya kutoka huko kuzimu kipindi hicho. Yaani wewe hukwenda kabisa.
Sikuenda kabisa. Kabla ya kwenda sasa nimeshajiandaa kwamba sasa niende kwa yule mganga atakayenipeleka kuzimu. Leo nimepata mahubiri.
Oh, sawa. Ni sawa.
Nilivyosikia hayo mahubiri yakanigonga, la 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 la, hata kama nitakufa kwa ukimwi. Mimi lengo nilikuwa nasema niende kwa shetani nimwambie Bwana, acha story mingi, nimekuja. Kama una dawa ya kuponya ukimwi uachane na mimi tu, lakini kama una dawa ya kuponya ukimwi unipe na mimi nikutumikie, nitakutumikia. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa mpango wangu, ndio nilikuwa nimeenda hivyo. Sitaki kitu kingine kwa shetani, kwa sababu huko watu wanaenda kwa malengo tofauti tofauti. Wako kuna Mkristo huko, yeye alikuwaga ni mfanyabiashara, alikuwa ni mfanyabiashara wanauza maandazi, na jirani yake na yeye anafanya biashara anauza maandazi. Sokoni mwenzie anauza makapu hata 10, yeye hata kakapo kamoja akaishi. Akauliza, Bwana, sasa hii nitapata faida gani? Ni story iko real. Yeye alikuwa ni mlokole. Sasa huyu mwenzio akasema, wewe si umeokoka bwana, mimi nikusaidie nini? Akazidi kumkazania, bwana niambie unaendaga wapi? Ndio akasema sasa wewe nunua mayai anga mangapi? Matatu, nitakuonyesha. Uko tayari? Eti niko tayari. Uko tayari kwa lolote? Niko tayari. Basi nunua mayai matatu, alafu siku fulani umwage mme wako kwamba nimesafiri. Basi akafanya hivyo. Mwenzie akampeleka baharini. Akasema utafata vile ninavyofanya. Nikirusha yai la kwanza na wewe unarusha. Nikirusha yai la pili na wewe unarusha. Nikirusha yai la tatu sisi sote tunazaa. Tunaingia kwa maji. Ndio hivyo. Akasema sawa. Basi huyo mama akaanza kufanya incantation, akarusha yai la kwanza na yeye anarusha. Anafikiri ni mchezo. Kuna mambo mengine mtu unaigaiga, unaigahiga kumbe yanakwenda kukuharibia. Unaona? Akarusha, akarusha la tatu wote, ile tu kufanya hivi ndio wao wako kuzimu. Geti ya kwanza wanakuta askari wanalinda, wakawafungulia, niko na mgeni, ameshajulikana huko. Wakaenda mpaka kwa Ibilisi. Walimkuta Ibilisi amefungwa. Alikuwa hivi, ni kama amefungwa huku hivi, lakini macho yake yanatoa cheche za moto na mdomoni anacho cheche za moto, na Biblia iko hapo. Alivyomuona huyo mwanamke akasema ha, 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 akilicheka sana, sema yule adui yangu amekuja. Wewe unaweza kuja huku wewe kila mara kila siku unasema usiku bibi silali, kila nikijaribu kuonani hivi koma shetani, hata nikiwa huku kuzimu unaposema koma shetani naota nundu. Haya mapembe unafikiri mimi? Anasema yeye ni, anasemaga yeye mimi ni smart. Lakini mpaka hii nije uje uone umbo langu ile la kishetani ni kwa sababu ya hizo maombi yenu ya walokole, koma shetani, koma shetani. Nashindwa kufanya hata nini, nashindwa kuwa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Haya maombi unayoyadharau wewe unaona kwamba si kitu cha maana, ni kitu ya maana sana kwa shetani. Ukisema tu koma shetani, Pembe inainuka. Koma shetani. Ndio unadharau. Akasema umekuja wewe, sitakuachia, mfungeni. Huyo mama akaanza kulia kuanzia hapo. Unaona? Huyo mama akaanza kulia, akalia, wakafanya intervention yoyote. Huyo aliyemleta akasema mimi nilimleta kwa siri tu, hata hivi huu mwili wake bado huko huko duniani, hawezi ukamweka huku. Asema hivi ameshafika huku, amefika huyu, lazima tutasamba na yeye kwa Yesu Mwokozi wake. Yesu ndo aje amue hii kesi, mimi sitamwachia. Amejileta mwenyewe. Bwana, ukijipeleka mwenyewe huko kwa shetani, Yesu hawezi kukomboa. Wale wanasema eti oh, sijui walienda kuzimu wakamtoa sijui Michael Jackson huko. Mimi siamini hivyo. Ukishaenda huko umekwama. Shetani hakumwachia adui yake atoke kwa gereza lake. Hata maandiko yanashuhudia hakuwahi kumwachia adui yake. Ukitoka huko basi wewe una neema sana. Na ni wengi ni wale ambao walikuwa hawajamjua Kristo, wengine wamepelekwa tu kwa njia za hizi za kulazimishwa, za nini za nini, labda za mababu za nini, alafu baadaye ndio kwa sababu alikuwa na ile nuru ya Kristo ndani yake, ndio inamresuscitate. Unaona, ndio anakuja anaokoka. Unaona, sio yule mtu mwenyewe aliyojipeleka, shetani hawezi akakuachia. So mimi lengo langu ilikuwa ni hilo, niende huko, na nilikuwa nimekwisha amua hivyo. Lakini kutokana na hayo mahubiri nikaamua hapana, nimecancel hiyo pia. Ndio nikasema hapana, siwezi kuugulia hapa. Hapa kwa shangazi yangu. Alafu nimekaa Tanzania huko miaka yote hii. Ai, aibu nimwachie yeye, sijui mimi kuvalishwa nepi, sijui nini. Huo mzigo naurudisha kwa mama. Ndiyo maana wapendwa, nilirudi Tanzania. Sikurudi Tanzania eti kwa starehe tena, nimekuja nimechanganyikiwa. Lakini nimekwisha elewa ya kwamba kumbe Mungu ananipenda. Unaona?
Ulipata nafasi ya kuzungumza na huyo mhubiri?
Yes, sikuzungumza hata na yeye. Sikuzungumza hata na yeye, hata sikusubiri mahubiri yaishe. Lakini tu unajua kuna watu wanaokoka, ukiona mhubiri mtu amekuja sasa, umeita watu njoni sasa uokoke. Hakuokoka siku hiyo. Alikwisha hubiriwa huko, lakini anagombana tu na roho. Roho anakuwa anapigana na yeye mpaka aje akate shauri. Kuna vita nyingi, anapitia mambo mengi, anasema na yule rafiki yangu akiniona nimeokoka, na ndugu yangu akiniona nimeokoka, itakuwaje? Aibu gani hii? Ule msichana naye akiniona nimeokoka, si ataanza kunicheka. Mambo yote hayo yamemjaa kichwani. Ndio watu wengi wamefungwa na shetani hivyo. Shetani anawaongelesha, wewe uweze okoka, unaokoka nini? Ai, na hii starehe na nini na nini. Anaona aibu na anafia kwenye aibu yake. Lakini inakuwa inamfanya hivyo mpaka siku akisema nimekuja kuokoka. Ndivyo ilivyotokea mimi. Sasa nikaja nyumbani, kafika Kagunga, mama yuko hapo. Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikatafuta muda mwafaka kwa sababu najua mama ni wale Waislamu wa itikadi kali. Alikataa hata ndoa yake kwa sababu ya Uislamu. Sasa nitamwingiaje? Lakini nikajua ya kwamba nikimwambia habari kwamba mimi nina ukimwi atanielewa. Unaona? Basi nikakaa vizuri nikamwambia mama, unajua mimi ni mwathirika. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuharisha mara kuharisha mara kwa mara kuharisha mara kwa mara. Unajua mimi ni mwathirika, homa za hapa na pale, vimaupere upere. Akasema hiyo nafahamu, ndugu yako alishaniambia. Kwa hiyo wewe hakuna kisichokuwa kifo. Kifo kiko mahali popote. Vile ambavyo Mungu anataka basi na iwe hivyo. Basi nikaona nimepata mlango wa kuanzia. Basi nikaona hivi kwa kuwa amesema hivyo, sasa acha nichukue hatua nyingine. Sunday ilipofika nikaenda natafuta Kanisa mahali lilipo. Ingawaji niko katika familia ya Waislamu na hiyo kijiji yote, hiyo Kagunga, imejaa Waislamu bwana. Hey. Nikasema mimi bora niende. Nikaenda hivyo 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 hivyo. Nikaona mahali inapigwa ngoma huko. Kwa kanisa hapo nikaona hey, kakanisa kenyewe kalikuwa hata na crack. Kanisa la Pefa. Na hili inaitwa aje? Pefa. Aha. Kasema acha niingie tu hapo. Nikaingia nikakaa nyuma huko.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.